Ushaionaga watu wanakuwaga hapa States, eh? Ushaionaga watu wanatokaga huko majamhuri huko wapi wanakuja hapa States, alafu baada ya miaka 5 ama miaka 10 anakwambia alisahau Kiswahili. Hello saseni. Leo nimekuja huku kwa abandoned place. Huku ukiangalia hakuna mtu sababu kulikuwa na mall hapa ambayo ilikuwa ishafungwa. So kuna rafiki yangu alikuwa anakuja kuiangalia. Nikasema wewe ingia uangalie mimi nifanye nini, nifanye video. Lakini nawaambia wadau, ile jua iko hapa mtaa. Ile jua iko hii area code, my friend. Ndio maana inanikumbushaga kila siku siwezi move Texas. Sababu hii jua inanichapaga wiki moja, inanikumbusha sababu ambazo zinanifanya mimi niishi hapa New York. Hii jua mi kila siku siwezi. Haya basi. Wacha nizungumzie kitu kimoja. Unajua kwa video zangu ambazo nazifanya za Kiswahili, ukiangalia video zangu sikuwa nafanya za Kiswahili, alafu sasa nimeanza kufanya video za Kiswahili. Alafu watu wanashangaa wanasema, "Hey, Nafula, wewe unaongeaje Kiswahili? Wewe umekaa Marekani miaka 14, miaka sijui ngapi, wewe unaongeaje Kiswahili? Hujasahau Kiswahili?" Ikanikumbusha jambo moja. Ushaionaga watu wanakuwaga hapa States? Eh? Ushaionaga watu wanatokaga huko majamhuri huko wapi wanakuja hapa States? Alafu baada ya miaka 5 ama miaka 10 anakwambia alisahau Kiswahili. Unaenda kumuuliza, labda mnaenda kwa party, unajua mnaenda kwa hii party, alafu hizi party zinakuanga hapa all the time, alafu ni za Waafrika, maybe ni za Wakenya. Alafu unajua wewe unaenda huko sababu unajua kitu cha kwanza unaenda kula chakula ya Kikenya kule. Alafu kitu cha pili unaenda kuongea lugha ya nyumbani, kukumbushe nyumbani. Wewe ushaingia huko kwa party, ushaambia mtu, "Hey, ni aje bro?" Anakwambia hey. Eh? Amesahau ugali na Kiswahili. Mimi nakwambia na usikize kutoka kwangu. Ukisikia mtu alikuja hapa kama ameshakuwa teenager, ameshakuwa a teenager and over, hata akikaa hapa miaka 15, miaka 20, asiwahi kudanganya amesahau Kiswahili. Ni sababu tu ya hii akili ya kikoloni. Unajua akili ya kikoloni inakwambia, oh, sijui ukiongea Kizungu sijui sasa ndo sasa unaonekana umesoma ama sijui ndo una hela ama sijui nini. Lakini sasa kujifanya ati akija Kenya ukimwambia oh habari, anakwambia hey, what are you talking about? Anakwambia vitu kama hizo. Jaba. Hakuna mtu sahau Kiswahili, ni kujifanya na maringo, anajifanya akiongea Kizungu utafikiria amesoma. Kumbe hapa tu tunaosha watu, tunaosha wazee, tunaenda kufanya kazi kwa grocery store, tunakuja huko Kenya na vizungu zetu mtafikiri tumesoma. Ha? Hakuna kitu kaa hicho. So mtu akikwambia amesahau Kiswahili mwambie wewe bro, punguza jaba. So unajua video zangu mimi nafanya na Kiswahili ya, alafu watu ndo nakwambia wananiuliza, oh, kwa nini Kiswahili hujasahau? Mara ndo huyo, wengine wa Kenya wanasema mimi si Mkenya, sijui wewe Mtanzania. Haya, Tanzania nao wakisikia Kiswahili changu kibovu wanasema ah, huyu naye si Mtanzania, sijui nini, Kiswahili jina langu la Nafula. Oh, Waganda wanasema oh, sasa sijui huyo ni Mganda. My friend, mimi na represent East Africa nzima. Sasa Watanzania unajua ni kweli wanasema oh, mimi si Mtanzania, sababu Watanzania nimekwambia hawa watu wanajua kujiangalia. Ukipata kama ni wanawake wa Tanzania, wanawake wa Tanzania huwaga wamejichubua. Ukiangalia wamejichubua, eh? Sababu wanataka kuwa weupe. Sababu ya nini? Sababu ya zile beauty standards ambazo zimewekwa na wanaume ambao wako nchi yao. Unajua ukiwa na wanaume especially wanaume wa Afrika, wanaonaga kama mtu uko na ngozi ile nyeupe, wanaona kama wewe ni mrembo kuliko msichana ambaye ni mweusi. Ndio unaona wanaona kama Wasudanese ambao si wanawaambia si warembo, sababu nini? Sababu ngozi zao ni zile nyeusi, ule wa Museveni anawaambia ati ni navy blue. So watu wengine kama Museveni unaona hata tayari ashaanza kuwadhalilisha, anawaambia oh, ngozi zao ni navy blue. Yaani ni weusi mpaka weusi wa mwisho mpaka wamefika navy blue. So hiyo inanikumbusha vitu ambazo ukiwa Kenya, beauty standards za Kenya na beauty standards za hapa. So acha tuzungumzie hivi. We, tumefukuzwa huko kwa abandoned place. Polisi amekuja akasema hapa mnahitaji sijui ni license ama sijui ni permit ya kuingia hapo mali abandoned. Haya, basi ndio hiyo tumefukuzwa sasa mimi nimetoka. Anyhow, tulikuwa tunaongea juu ya beauty standards. So beauty standards nimekwambia za hapa Marekani na beauty standards za kule Afrika ni tofauti. Sababu unajua ukiwa kule Afrika wanaume kwanza, yani wanaonekana kama wanawake lazima wawe, ukiwa mweupe wanaona wewe ni mrembo, ukiwa mweusi wanaona ah, huyu hapana. So inapelekea wanawake wengi, ukipata kama nchi zingine wanawake wanajichubua mchibuo ule krimu kama 10 za mikorogo. Yaani mtu akae mchina ndo waone ana mvutio, sababu ukiwa tu mtu mweusi hapo basi utabaki tu wewe, basi una mtu. Alafu anasema ukiwa mweupe una hela, sijui ama ni rangi ya hela, kama wewe ni mtu mweusi wewe rangi yako ndo hivyo hivyo basi. Haya, sasa ukija hapa Marekani utagundua watu ukijichubua hauna huo muda wa kujichubua. Sababu Tuseme kazini unafanya masaa 12 ama masaa 16. Sasa ukitoka kazini kama saa 5 usiku utajipata ukishaoga utatoa wapi muda kama lisali moja la kujichubua, kujipaka hiyo makrimu? Ama asubuhi ukiamka ukitaka kwenda kazini uoge, utajipata una muda gani tena wa kuweka hapo lisaa kando la kujichubua ndo uende kazini? Na huko unaenda kazini uenda kuosha vizee, ama wewe labda wewe ni wafanya grocery store, ama unafanya kazi za delivery, ama unafanya kazi ziko tu za chini chini. Sasa wewe utaenda ujichubue ngozi yako iwe laini, ukae upendeze, uende upendeze vizee. Mtu anaona tu hakuna muda, si afadhali tu ukae tu hivyo hivyo umekaa? Sababu huku ukiwa mnono ndo ama ukiwa mnene ndo watasema, oh, ukiwa mnene unakuwa bullied, sijui sababu unaonekana wewe si mrembo. Ukiwa mwembamba hiyo inasema sijui watu wanaona yeye uko na mvutio. Lakini pande ya skin color ama rangi ya ngozi, wewe hapa kuna mbili, kuna nyeupe na mweusi. Nyeupe wewe ni mzungu, mzungu pure, naye mweusi ni wengine wote. Uwe mweusi, uwe mweusi, mweusi chotara mixture, uwe mweusi albino, mweusi mweupe, uwe mweusi mikorogo, uwe mweusi mikorogo kichina, nyinyi nyote mnakuwa kategori moja ya weusi. Sasa mtu ambaye anachukia mweusi hata kupenda wewe ambaye umejikoroga, umejipaka mikorogo kaka mchina, sababu wewe ni mweusi tu. So watu wengi wakifika hapa Marekani unapata hawana hiyo muda ya kujichubua, sababu beauty standards hapa ziko wapi? Ziko tofauti. Alafu unajua huko saa zingine wanawake, labda mtu ni housewife anakaa ndani ya nyumba, sasa lazima apendeze, sababu mume wake anaenda kazini anaona wasichana kule, so lazima ajichubue akae vizuri, especially kama unataka nchi zingine za Afrika. Yaani mwanamke lazima ajipendeze, ang'are, afanye nini ndo mwanaume akitoka kazini anamuona anakaa tu hapo anameremeta. Yaani ajichubui sababu yake mwenyewe binafsi. Anajichubua sababu lazima impress wanaume. So beauty standards za Afrika unapata kwamba ni wanaume ambao wana set hizo beauty standards. Mwanaume anataka wanawake weupe, haya wanawake wote wache wajichubua kwa weupe. Na ukipata mwanamke mweupe hata akienda fasi, unapata wanaume wanamhangaikia kama ni Afrika. Huko wewe ni mweusi ama ni mzungu, hata uwe sijui nini, kama mtu akuangalia hakutaki, hakutaki. So hapa inakupatia wanaume tu, wanawake tunakuwaga relax, sababu hata zile nguo ambazo tunakuwaga ukienda party ama ukienda labda kama ni party za Kiafrika ama party za watu wa kutoka kama pande ya countries zingine, ndio utapata watu wameng'ara, wamevaa. Lakini hizi party za walami ama unaenda kama hizi ma outing za walami ama hata kanisani. Kanisani unaweza jipata wewe ndio ume overdress. Sababu umevaa nguo ukikaa wewe unaingia una attract to attention. Sababu kila mtu watu wengi wako na vishoti kule, hata wengine wanaendaga tu na mapajama. Ukienda kama Walmart unapata watu wako tu na mabathrobes huko. Yaani watu hawahangaiki, mtu anaamka hivyo jinsi yuko ndio anaenda grocery store. Hawahangaiki hizo beauty standards za Afrika. Ati sijui mwanamke sijui lazima pressure. Eh? Wanaume ya Afrika ile mapressure wanatupatiaga ya kukua sijui vipi ndo tupendeke. Hapa utaionea view sasa. So ndo mmoja kuna nani, kuna mtu alikuwa anasema, oh, wewe sijui ni Mtanzania, alafu kuna mtu akacomment hapo, huyu si Mtanzania, tushamwangalia tushamjua si Mtanzania, sababu walikuwa wanashajua mimi nikaa ningekuwa nimetoka huko niko Marekani, una hela una nini, ningekuwa nimejichubua na katu kama Mchina. Sasa nikijichubua vizuri alafu nianze kuvaa vizuri, nywele yangu iko smart nini nini, hapo nitapendeza nikaebwa Mtanzania. Lakini hapa Marekani, my friend, hebu kutana na sisi hapa Marekani, kutana na mabeshte zako hawa watoto wako Marekani, kutana na sisi hapa. Tunakaga ni kama tumeamka, mtu unaamkaga unaoga, wewe ile kitu umepata ndo umevaa, umeenda wapi? Umeenda kama ni dukani ama wapi? Hatuna matime ati sijui wacha nijipake maskara, nijipake nini, nijipake nini. Sababu hapa ni uende unaamka asubuhi, unaenda kazini, unafanya 16 hours, 12 hours, unarudi nyumbani ushachoka, wewe ni kuoga na kufanya nini? Kwenda kulala. Hauna hiyo masaa ya kuhangaikia sijui nini nini, sijui nini nini. Kama ni hospitalini mko na ma uniforms za kuvaa huko, kama mko na ma, either mnavaa hizo scrubs ama mnavaa maybe uniform za kule kwenu kazini kwenu venye kuko, kama unafanya depending on where unafanya kazi. So watu wengi hapa hizo nguo tunatoaga Kenya, unapata tumetoa Afrika nguo tumetengezewa, nguo zimeshonwa vizuri, tunazivaga wapi hapa? Tunafikaga hapa Marekani tunanona, hizo nguo hata zitutoshi, nguo zenyewe zinakuwa ndogo kabla hata zijavaliwa hata siku moja hapa Marekani. Sababu ya nini? Hizo beauty standards. Anyhow, so beauty standards, that's about beauty standards. But namalizia hii video na kusema, kukumbusha hivyo venye nilisema mwanzoni mwa video. Hawa watu wasiwadanganye ati amesahau Kiswahili. Utasahauje Kiswahili?
Umeongea Kiswahili mpaka ukafika 13 years, 14 years. Umeongea miaka 14 umefika umesahau Kiswahili, umesahau Kiswahili vipi? Ha? Umesoma huko math, algebra, A plus B plus. Mbona hamsahau hivyo? Umesoma algebra ukiwa high school. Ukiletewa algebra saa hizi math unaifanya. Hata kama hujaifanya miaka mingi. Wewe unaifanya, lakini Kiswahili umekiongea miaka 13 ukikumbuki. Lakini wewe unakumbuka mitochondria ilikuwa inaendaga wapi? Hebu na msiniingilie. Mimi nasema kila mtu aende apeleke opinion kwa channel yake. Lakini mimi kitu nasema, mimi nikikutana na wewe na ni Mkenya hapa, nikukwambia ni aje bro. Hii mambo ya kufika hapo napata wewe ni Mkenya, alafu tunaanza hapo kung'ang'ana kupiga story na vizungu. Hakuna. Nitaongea Kiswahili venye nataka. Nitaongea Kiswahili venye nataka. Okay, sawa. Tuonane kwa video nyingine. Kama unapenda hii video, haya subscribe, share, like. See you in my next video.